Hivyo yale ambaye tunapitia kama taifa tutayatatua, na tumeanza vizuri. Vijana wetu wa Gen Z wameongea na tumewasikiza. We have listened to them. We have heard them. Mimi naomba hawa watoto wangu, my daughters, my sons, please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Mimi namuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali, si ndio? Na hii mali tumetafuta siku mingi, tumejenga Kenya yetu hii, Nairobi tumejenga, na kwa hivyo wahalifu wameingilia hiyo maneno ya Gen Z. Gen Z wakiitana wanakuja kuharibu mali, na inabidi wakabiliano nao na kuwe na uharibifu wa mali na maafa na mambo zingine ambaye hazifai. Kwa hivyo mi naomba vijana wetu, rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. So our children, our sons and daughters, please, we plead with you as your parents that we have heard you and you have made your point. You don't need to rub it in. It's enough. Let's deal with it. And we want to thank you for your patriotism and kujitolea kusema ya kwamba iko shida Kenya. And you have made a very huge contribution. But let's not allow our agitation to be hijacked by criminals and people with criminal intent to destroy property, to loot, and to create mayhem in our country. Kenya ndio nchi peke yake tuko naye, we have no other country. Mumeona manchi jirani vile walikuwa na shida siku mingi. Again, we agree, let us have conversation. Wacha viongozi wa kanisa pia tuwasikize. And Moderator Reverend Gikonyo, hiyo zawadi umenipatia nimesikia. And I think you must have been a teacher because mwalimu anafundisha with aids. Umekuja na ile mawe sura mbaya, umekuja na ile mawe imechongwa, nimekusikia. Na hiyo video nataka nitengenezewe mzuri. Hata mimi unajua mimi ni mtu ya mkono ya kiongozi fulani. Ndio nimwambie nimekuwa ibada. Moderator Reverend Gikonyo amechukua hii mawe, amechukua hii. Angalia hiyo video pia uone vile itakaa. Siko namna hiyo? But you have spoken well.